Alex, sasa nirudi tena kwako. Ulikuwa unatuambia kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika kama sehemu ya historia ambayo imejitokeza pale jijini Tanga baada ya Wallace Karia kupitishwa na wajumbe. Hebu tupitishe historia ambayo imewekwa na uchaguzi huu.
Huu ni uchaguzi ambao umeweka historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu sio tu Wallace Karia ambaye alikuwa anagombea peke yake akiwa mgombea ambaye hana mpinzani, lakini kuna wagombea wengine wa kamati tendaji ambao pia walikuwa hawana wapinzani. Kwa mfano kwenye zile kanda kuna kanda namba 2 alikuwa mgombea ni mmoja, kanda namba 4 mgombea alikuwa ni mmoja, lakini pia kanda namba 6 pia mgombea alikuwa ni mmoja. Na Wallace Karia kama rais alikuwa mmoja pia kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tulikuwa tuna wagombea wanne ambao walikuwa wako peke yao. Kwa hiyo ilikuwa lazima tu wapite. Sasa baada ya kuwa wanagombea peke yao, manake tunasubiri sasa ridhaa kutoka kwa wale wajumbe sasa ambao ndio wanaenda kupiga kura kuwapitisha wale. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeweka historia ya kipekee kwa sababu kupata mtu mmoja pekee kwenye kanda moja, yaani sio kitu ambacho huwa kinatokea mara nyingi, kwa sababu unajua pia kuna zile chaguzi za vyama vya mikoa. Kwa hiyo vikishafanyika pia ndo wanapata wale wawakilishi ambao wanakuja kuwakilisha pale kwenye shirikisho la soka Tanzania bara TFF. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeweka historia ya aina yake, kupata wagombea wengi ambao kwenye nafasi zao walikuwa hawana wapinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekishuhudia kwa mara ya kwanza kukiwa kuna watu wengi tofauti na chaguzi zingine ambazo zimepita. Lakini pia huu ni uchaguzi ambao ulikuwa unaenda kufanyika kukiwa hakuna presha kubwa kwa wapigaji wa kura, kwa sababu tayari mafanikio ya rais Wallace Karia yalikuwa yanaonekana wazi, lakini pia hata kwa wale wenye viti vya wa mikoa kwenye FA za mikoa walikuwa wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya, kwa sababu wanaona pia hata maendeleo kwenye vilabu yanayofanyika na kwenye soka pia kwa ujumla. Kwa hiyo hapakuwepo na pressure kubwa kuelekea kwenye uchaguzi kutokana na kwamba tayari watu walikuwa wanaelewa nini ambacho wanaenda kukifanya na aina ya watu ambao wanaenda kuwachagua, wanaona kabisa mafanikio yao jinsi ambavyo yamekuwa makubwa sana. Angalia kwa mfano, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam hapa kwenye masuala ya mpira wa miguu. Zilitokea changamoto nyingi sana, vilabu kulalamikia baadhi ya vitu na nini, kuweka mapingamizi kwenye shirikisho. Unakumbuka eh? Yale mapingamizi unajua inawezekana ndo alikuja kumtoa pia Lameck Nyambaya ambaye pia alikuwa anagombea. Unajua pia hajapita eh. Alafu huyu amekuwa ni kiongozi wa muda mrefu sana wa DRFA, amekuwa mwenyekiti wa DRFA kwa muda mrefu sana. Lakini unaona pia awamu hii hajamtoa. Lakini vilabu vyake pia ambavyo viko chini yake, kwa maana kwenye mkoa wake, vimekuwa navyo na malalamiko mengi ambayo hayaishi kila siku.